Mr. Right number one, pigeni makofi tafadhali. Mr. Right number one. Wa, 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 hey, wa, wa, Mr. Right. Oh, come on. Tupo na Doto Magari.
Hey, Mr. Right, Mr. Right.
Yeah.
Yeah, Mr. Right, Mr. Right.
Mr. What? Mr. What?
Mr. Right, Mr. Right.
Mr. What? Mr. What?
Mr. Right, Mr.
Ingia.
Right.
Mr. What? Mr. What?
Mr. Right, Mr.
Say yo, everybody, I say hey, ukifa uozi.
Right.
Aha. We.
Makofi.
We.
Hey, makofi.
Mr. Right, Mr.
Hey.
Hey, makofi.
Right.
Hey.
Hey, makofi. Oh yes.
Hey.
Piga makofi mengi kwa Mr. Right number one. Bro, karibu sana. Njoo simame hapa kwenye stage ya Mr. Right, kwenye nyota. Sasa bro, soma kuna nyota pale.
Kwenye nyota. Ehe.
Soma kuna nyota pale.
Wageukie warembo.
Hivyo hivyo ulivyo, usigeuke kwanza.
Okay.
Doto, mpe maua yake bro.
Naam. Eh bana, huyu mtu kashaini kweli. Cheki alivyopendeza, bonge la HB. Leo mdogo wangu ukosi mtu. Cheki mawani yale kama wale watu wanaangaliaga samaki kwenye maji.
Ehe.
Cheki, angalia kwanza kile kishati chake kama cha wale watu fudenke. Yaani wewe kama umejiandaa leo, huwezi kukosa hata wawili.
Ala.
Huwezi kukosa hata wawili, ngumu. Ngumu.
Ngumu.
Ngumu.
Eh?
Umewafunika watu wote.
Eh.
Hapa wenyewe watoto wanatikisika tikisika kukuona. HB umeenda hewani, mtu wa mazoezi, push up nyingi.
We.
Push up za watoto wakali hizo.
Ala.
Umetengeneza six body. Mdogo wangu leo nimekukubali, leo hujaniangusha. Leo hujaniangusha. Nywele kwa mbali umezitoa toa. Yaani mwaminifu fulani. Nimekukubali mdogo wangu.
Basi basi basi, natosha natosha. Ay.
Kula chuma hicho.
Haya. Mr. Right, umepokea maua yako, wageukie warembo. Taratibu kabisa wageukie warembo, geuka geuka taratibu Mr. Right.
Geuka geuka.
Namna hiyo. Safi. Warembo wanakuangalia kwa uzuri wakati na wewe unawaangalia. Wapo 18 bro, na mmoja kati yao pengine unahisi kwamba ndio atakuwa anakufaa kuliko mwingine yeyote yule. Sawa. Kwa kumwangalia tu kwa mara ya kwanza. Umekwisha muona? Umekwisha muona? Umekwisha muona? Umekwisha muona? Umekwisha muona eh? Sasa usiende kwa Lulu. Nataka uende kwa huyo ambaye amekupatia maua yako, umwambie bro, mnongoneze kwamba bro, huyu ndiye ambaye na wish niondoke naye leo. Sasa mtajie tu jina. Alafu Doto, mic yako weka chini, usitaje.
Doto,
Hii itakuwa siri yako.
naomba uwe na siri, uwe na kifua. Friji lako ligandishe Doto.
Itakuwa siri yako bro. Asije akaropoka.
Friji ligandishe. Na wasiwasi na Doto.
Doto usije ukamtaja. Nenda kamnongoneze.
Friji lako lijitahidi kidogo. Kwa muda mchache ligandishe.
Shusha mic Doto, shusha mic.
Maji yapate ubaridi. Anaweza kaitamka hapo hapo.
Ah! Jesus. Kasharibu. Shabu.
Hebu rudia tena sio.
Wewe.
Oe.
Ah, Doto, si nimekwambia?
Hey, Doto.
Si nimekwambia? Hapa kaipigia hapa. Akakuwekea na maiki. Doto, tumekwambia friji lako
Shusha mic. Siwezi karudiwa tena.
akarudiwa tena nini?
Ile wameshakwambia, amekwambia.
Kaniambia.
Amekwambia, si ndio?
Usimtaje.
Haya bro, nenda pale, nenda pale. Pigeni makofi Mr. Red number 1.
Ukisikia kivumbi leo hiki hapa.
Ah.
Kula chuma hichi.
Najuta kumleta Doto leo.
Kula chuma hichi.
Yaani wewe ulivyofanya uliona kwamba ndio itakuwa safe. Eti umeenda kupeleka jina kwa Doto.
Yani, da.
Yaani wewe kila siku tuko
Nakupigiaje?
Da.
hapa.
Kwa hiyo unataka jina lije kwako.
Majina yanaleta.
Haya basi umechaguliwa wewe.
Wala kakuletea wewe.
Una tabia hata ukaa na mwanaume, wanaume wote ukaa nao wanaondoka.
Kakuletea wewe alafu alichoki.
Umesikia una bahati ya kukaa na wanaume.
Huyu ana mind sija, kwa sababu always anatakiwa jina apelekewe yeye. Sasa jina limekuja kwako.
Sikaona donge sana nani jamaa, mtu wa mwisho maji ya jioni huyo.
Maji ya jioni tena imekuwa jamani. Wewe uliyesifiwa. Ukaambiwa unavaa nguo 0 kilomita.
Okay. Sikia. Mwisho siku Golden Girl
Sasa hizi ananiambiaje?
maji ya jioni tulie.
Maji ya jioni.
Mwisho siku ni kwamba Golden Girl amekwisha tajwa kwa Bwana Doto Magari. Wengine tumemwona.
Hapa akasema, eti akasema, akamwambia, basi rudia rudia, sio huyo uliyemtaja.
Eke.
Piskali imetajwa hapa, piskali, piskali.
Imetajwa. Basi warembo nao wanakwenda kutoa maamuzi yao. Je, zile sifa ambazo wametajwa hapa Mr. Right number 1 ni kweli ni za kwake na kwao zinapenya vipi? 3 2 1.
2 1.
Pigeni makofi, pigeni makofi, pigeni makofi. Nakumbuka Doto alisema jamaa
Mmoja, wawili, na wamejitokeza
akose hata wawili. Watatu. Piga tena makofi kwa Mr. Right number 1. Bwana Doto, yule ambaye amewasha taa ni kwamba wamemuelewa Mr.
Naam.
Right. Yaani kwamba the way walivyomwona kwa mara ya kwanza, wamesema kwamba huyu jamaa ndo mwenyewe.
wamempenda.
Sasa hapa tuna segment hizi tatu.
Tatu.
Ya kwanza kwa kumuona, lakini ya pili baada ya kumsikia akizungumza kuhusu yeye, alafu tatu akitoa sababu kwa nini yupo single na yuko hapa kwa ajili ya kumtafuta baby.
Sasa.
Sawa eh?
Sasa.
Kwa hiyo hizi taa ambazo zimewashwa hapa za kwanza, je, zitaendelea kuwepo? Na hizi taa nyingine ambazo zimezimwa, je, zitakuja kuwashwa baadaye?
Sasa. Sasa.
Tumtakie kila la heri bwana. Ameanza vizuri. Ameanza vizuri. Mpige tena makofi Mr. Right. Number 1. Okay, Amigal.
Aha. Mimi nadhani sitamani kama tuende tukaulize. Tumepata taa ya Rupia, Messi pamoja na Waridi. Mimi nataka niwaache hivyo hivyo. Sitaki kuzungumza nao chochote.
Okay.
Twende kwanza tukatazame profile ya kwanza ya Mr. Right. And then tukirudi kwenye profile yake ya kwanza, Waridi, Messi na Waridi.
Yeah.
I mean na Rupia watabaki au wataondoka, si ndio? Profile ya kwanza ya Mr. Right.
Jina langu naitwa Abdallah Charles, nina miaka 27, nimezaliwa Morogoro. Elimu yangu kidato cha sita. From there sikutaka kuendelea na universe kwa sababu ya mambo mbili tatu. Of course mnajua mambo ya ujana, lakini nitaendelea, manake universe umri wowote una accessibility ya kuendelea. Nimeona nijishughulishe na mambo ya biashara ili maisha yaendelee. Nina ofisi tatu, ofisi mbili saluni, ofisi moja saluni ya kike ambayo ipo Kinondoni, hiyo mpya imefunguliwa hivi karibuni, na ofisi nyingine iko Lumo, na pia na ofisi nyingine ya tatu ni duka ambalo linajishughulisha na vifaa vya saluni ya kike, I mean rasta, wigs, yeah, vitu kama hivyo. Na pia kwa sasa hivi niko single, sina mtu, na niliyeachana naye tulibahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Kwa sasa hivi ana miaka 2.
Kabla hatujakwenda kuzungumza na warembo tupate reaction zao, nimesikia huyu bwana ana duka Kinondoni na ni ana duka matatu.
Yes. Maduka matatu.
Yes, na ni mjasiriamali ambaye anapambana.
Ana biashara tatu, not maduka.
Nataka Doto aizungumzie profile ya Mr. Right hii ambayo imesikika sasa hivi.
Aisikia
Sawa eh? Na uzungumze na huyu binti ambaye yupo kwenye podium hapa. Ni kwamba anapoteza bahati kiasi gani endapo atamkosa huyu Mr. Right.
Okay. Bwana, kama mlivyosikia Mr. Right. Mr. Right ni tajiri. Sawa bwana. Kwa jinsi alivyo Mr. Right, kwanza yeye ndo alitufanya mpaka tufike hapa. Sasa huyu mtu unaweza kumkosa vipi? Kwa hiyo msichana yoyote aende kwa Mr. Right, ni maisha yake atakuwa bora, atakuwa mazuri.
ala.
Sijui unanielewa? Mr. Right ndo kila kitu, ndo bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba, akifa aozi, hana baya kama Nyamwiga. Kwanza jina lake tu Mr. Right, ushamsikia nani mwingine anaitwa Mr. Right? Zidi ya yeye tu.
Okay. Najuta mimi.
Unajuta wewe? Tukusamee wewe, umekosa sana, umekosa tena.
Kwa kweli. Mwisho siku unajua uamuzi wanao warembo, si ndio eh?
Yes.
Profile wameiona na wamesikia, na uliniambia taa ziko tatu pale mwanzoni, si ndio?
Yeah man.
Nani amewasha taa huyo? Nani amewasha taa? Na nani?
Waridi, Rupia pamoja na Messi.
Waridi?
Rupia pamoja na Messi.
Naomba niongee na Rupia. Rupia.
Yes.
Kwa nini umemwashia taa Mr. Right? Mwanzoni mapema asubuhi.
Cha kwanza Mr. Right nimependa muonekano wake.
Okay.
Alivyoingia tu I got an impression.
You get an impression, duh.
Yeah, nimempenda for real. Yeah, sijui kwa mbeleni labda wenzangu watakuja kun take over.
Kwa ni kama unaombea Mr. Right usikosee, eh?
Akuangalie kwa jicho la tatu eh.
Akuangalia kwa jicho la tatu. Sawa. Huyu amesema hivyo, huyu ni Rupia. Maxi.
Messi.
Kwa nini umwashia taa Mr. Right?
Nimependa muonekano wake.
Basi sawa. Huko kuna nani?
Kuna Waridi.
Waridi atuambie.
Waridi, kitu gani ambacho kimekufanya uweze kumwashia taa Mr. Right mara ya kwanza tu bila kujua profile yake?
Nimependa muonekano wake na nimeielewa profile yake. Mimi ni makeup artist, mimi pia ni msusi. Kwa mbali na vitu vyote nitakuwa mteja wake na nita share kwenye nini.
Ameangalia fursa.
Nimesikia profile yake ana saluni Kinondoni, anaweza kuniajiri pia.
Yeah.
Akakuajiri wewe au mkawa mnamiliki wote jamani? Anakuajiri vipi?
Tunaweza kumiliki wote akitaka, pia kama atapata golden girl mwingine anaweza kuniajiri.
Okay.
Ameangalia fursa biashara.
Ameangalia fursa. Usijali, I'm beauty ipo tutakuajiri.
Yes. Umekaa vizuri. Yeah, she's very opportunist.
Ehe.
Mpigeni makofi Waridi. I like that. Ameangalia fursa. Mimi nataka kumsikia nyuma yako Venosa. Venosa. Yuko hapo nyuma hapo.
Venosa.
Kwa nini hajawasha taa?
Hi. Hajawasha taa.
Hajawasha?
Hajawasha taa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mimi kwa nilivyomuona wakati anaingia sikupendezwa naye kwa sababu huwa sipendi wanaume kidogo wenye rangi nyeupe.
Unapenda black. Black Nation.
Yale yale.
Okay. Sisi hapa kinagada black.
Yale yale.
Okay. Asante. Huo ni mtazamo wake na hatumpingi, hazui. It's a free zone. Si ndio? Sawa. Wakati hiyo profile ya kwanza imekwenda hewani, hizo ni comment kadha kadha, si ndio? Hii ilikuwa ni reaction ambazo tulikuwa tunazioje kutokana na reaction ya kwanza. Sasa kabla tujaenda kwenye reaction ya pili, Abigail, una chochote?
Tuende kwa reaction ya pili.
Doctor, una chochote?
Hapana.
Hii ni reaction ya profile ya kwanza.
3, 2, 1.
2, 1. Hey.
Melsi ameondoka, tumwache kama alivyo. Rupia kabaki pamoja na Waridi.
Oh.
Rupia ana jambo lake, alafu Waridi, kumbuka, akikosa atapata.
Hata kazi. Kazi. Okay.
Safi. Kwa nini Mr. Right yupo single? Hilo ndio swala ambalo mimi najiuliza kutokana na vyote hivi ambavyo amejaliwa. Kwa nini?
Yupo single.
Why? Bro, tujiuze. Charles, unafeli wapi?
Tulikuwa tuna mwanzo mzuri, tuliishi vizuri. Katikati nilijitahidi vile ninavyoweza as men kumfanya mwenzangu anielewe hapo mwishoni mwishoni. So I don't know kwa upande wake nini kilikuwa kiko ndani yake, lakini ukiwa kwenye mapenzi unaweka masikio nje, unasikiliza watu zaidi, ushauri wa huyu, ushauri wa huyu, my dear, hauwezi kuendelea. So ili kuepusha tusiwe na vitu vingi tukafikishana mbali pabaya, ili kumwacha kuacha aendelee na anachokiamini, nikaona ni vyema tukae kama mbali. Kwa hiyo nimeachana naye sasa hivi almost kama miezi 11. Nipo mwenyewe kama baba, naendelea kufanya huduma zangu because mtoto yule mdogo, kwa naendelea kufanya huduma zangu, so maisha yanaendelea. Na pia ndio maana niko hapa, nataka mtu ambaye tutaweza kuelewana, tutafanya vitu ambavyo tutafika mbali. You know? Siwezi kumuelezea kwa ubaya mzazi mwenzangu kwa sababu tuna mtoto, alafu mtoto yule anakuwa, tunaishi kwenye dunia ambayo ina social networks, yani vitu vyote vipo huko. So nashukuru kwa wakati wake alikuwepo, tukafanya vilivyokuwepo kwa wakati huo vikaisha. So I'm happy right now, naishi vizuri tu. Yeah, that's why I'm here.
What really happened? Kitu gani kimetokea kati ya wewe na mama watoto wako?
Ambacho kikafanya mkaachana.
Yes, kwa kifupi sana.
Sababu kubwa.
Kama nilivyosema mwanzo, kumwelezea kwa ubaya mtu ambaye nilishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, nimezaa naye, sidhani kama itakuwa jambo zuri sana. Ila kikubwa zaidi ni kwamba maneno yalikuwa mengi, unasikiliza huyu, unamsikiliza huyu. So no, niko naishi.
Labda nani ambaye ni chanzo cha mahusiano yenu kuvunjika?
Simu.
Simu.
Yes, simu na Marafiki wake.
Okay. Wow.
Yes.
Na simu yake.
Simu yangu.
Simu yako.
Simu yako na marafiki zake.
Yes. Okay. Let me think clear. Acha niweke hivi vitu.
Yeah.
Ninajihusisha na saluni.
Yeah.
Nina duka pia lenye kufanya mambo ya saluni.
Wateja.
So obvious wateja zangu ni wanawake. Bila shaka, si ndivyo? Kwa hiyo Abigail, nimekupa simu yangu mfano, ndo mpenzi wangu. Uko nayo usiku, let's say saa 2, saa 3, alafu umeshika simu, ghafla inaingia simu message ya mtu mwingine, mwanamke mwingine. Message inasema, "Hi baby." By the way, mnajijua wanawake, wanawake wateja nyinyi. Ili mwanaume awe okay, subiri niweke kitu hapa ili unielewe. Mimi nafanya biashara ya salon.
Ili biashara iende.
Hii biashara iende.
Yes, thank you. So obvious mimi lazima nijitoe. Oh, mambo vipi? Unaendeleaje? Yaani
Unaendeleaje baby? Malizia.
yes, you know.
Mambo vipi baby?
Unamuita baby na wewe?
Yeah, no, sometimes.
You know.
Hello, unaendeleaje? Yaani mwanamke anapenda vitu fulani hivi. Maneno yako mazuri yanamweka karibu, maneno yako mazuri.
Posh.
Kwa hiyo vitu hivyo vilitokea. Kwa hiyo
Na isitoshe siku hizi watu kuitana itana baby ni kitu cha kawaida kwa
Lulu, unaelewa, yani unaelewa, yes, kwa sababu ni mmoja ya wateja wa wafanyabiashara wa kiume.
Ala, na kwa bebi yako ukikuta hivyo uwe hivyo hivyo. Na kwa bebi wako ukikuta hiyo bebi akikwambia ni mteja wake utulie.
So vitu kama hivyo ndio vimetokea. Kwa hiyo anaona mara kwa mara, unamuelewesha tulipo leo, hawa wametusababisha sisi tufike hapa.
Yeah.
So unatakiwa uelewe, aelewi. Anasikia rafiki yake anamwambia nimeona 1 2 3. So ili nifanye vitu viende, nina mtoto mdogo ananihitaji, nahitaji afike mbali, nahitaji 1 2 3 4. So okay, hebu stay away. Ili mimi nibaki hapa nilipo, nitapata mtu ambaye kabla kuendelea nitamuelezea hichi changamoto hizi ili tuweze kufika.
Mtoto anaishi na nani sasa hivi?
Mtoto yuko naye kwa sababu ana miaka 2, kwa hiyo obviously anamhitaji mama.
Yuko naye. Okay. Ni wa kike?
So yeah, yes, wa kike.
Wa kike. Sawa, asante. Hiyo ni profile ya Miss Right na amezungumza kinaga ubaga kabisa.
Yeah.
Na Doto, wewe una wateja wa kike?
Naam. Nao wengi tu. Na ndio wanaongoza kwa kuleta hela.
Eh? Ndio wanaongoza kwa kuleta hela. Wewe unaweza kumuita mteja wako baby?
Ngumu hiyo.
Ngumu.
Huwezi kumuita mteja baby. Mwingine anakuja na mume wake, mwingine hajazoea mambo yenu ya Dar es Salaam. Akiwa mambo ya Dar es Salaam kumuita mtu baby.
Okay.
Ni ngumu.
Na wewe kwenye aina ya biashara ambayo unafanya, the way ambavyo unashawishi mtu kuingia kwenye biashara, inakuletea kidogo hawa wenzetu upande wa pili, jinsia ya kike, kukupenda wewe kimapenzi?
Wengi sana. Unaona hata hapa nilivyokuja hawa wawili wananisumbua kweli.
Wengi sana.
Ha.
Acha kutuma message zako haswa wewe. Naona huko. Niko kazini hapa.
Unatoboaje hicho kipengele?
Utamwendo tu nimekusikia baby, ngoja kidogo niko busy basi.
Ah, kumbe baby anaitwa.
Kwa hiyo ulikuwa unanitaka baby. Sasa siwezi ukimwita ovyo utamkimbiza.
Ukimwita?
Ukimwita ovyo ovyo, niache niko busy, utamtoa kwenye reli.
Okay.
Kwa una mwendo, ngoja baby, niko busy.
Kwa bora umuite baby.
Yaani unamtukuza.
Mteja.
Kwa hiyo
Lakini
Eh bwana, njoo
nadhani
si baby wa ukweli.
mpe tano, mpe tano, yuko upande wako. Njoo mpe tano, mpe tano. Yes, kumbe unaungana naye, si ndio? Oh yeah, hiyo imeenda hiyo. Hiyo imeenda.
Boy, handsome boy. Mtu piga sana push up mdogo wangu. Ujenge bodi watoto wakali waje.
Hala.
Kama Garabi, unamwona Garabi?
So hii ndio profile ambayo itaenda kuamua Mr. Right anaondoka na mrembo au aondoke na mrembo, si ndio eh? Hii namba ngapi?
Yeah. 3, 2, 1.
Ya pili. Rupia kaona siawezi.
Rupia kaondoka, Waridi kabaki. Oh yeah.
Yuko pale pale.
Rupia.
Waridi ana lake jambo.
Kwa nini umeondoka Rupia?
Kwanza mtu ukishazaa naye sidhani kama mawasiliano yanakuwa yanakata. Nyie of course mmeshazaa, lazima mwasiliane, yani na wivu kiufupi. Alafu cha pili, wewe unajilimitaje na wateja wako? Kwa sababu huyo mwanamke wako ambaye ameondoka kwa sababu ya wivu. Every time baby, baby, darling, where are you? Nini na nini hivyo. Kwa hiyo hata huyo mwanamke naye pia alichoka kwa sababu hizo na wateja zako. Kwa hiyo wewe kama unajilimitaje wewe na wateja zako?
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimekuondoa, si ndio?
Yeah.
Sawa, hauna haja kujibu Mr.
Unahisi na wewe kabisa ungeondoka.
Right. Huyu ameogopa baby drama, baby mama drama, lakini pia ameogopa zile messages za baby, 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 baby.
Baby, Waridi.
Waridi amebaki.
Waridi, njoo hapa mbele.
Waridi, sogea mbele mama, sogea mbele. Mpigeni makofi Waridi.
Sogea mbele.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa Waridi. Yeah. Waridi huyo. Ha, Waridi mtu. Basi sawa. Mpatie maelekezo Mr.
Kanyoka huyo.
Right alafu tuendelee amigo.
Okay, Mr.
Yeah.
Right.
Nilichopenda Waridi kafika na hataki kukaa.
Mimi hii ndio part huwa naipenda zaidi.
Yaani nilichokipenda Waridi kafika na hataki makaaji.
Mr. Right. Daktari.
Yaani hataki makaaji ni kwamba jamani nimefika na safari naitaka na nishamuona naondoka.
Hivyo hivyo.
Sio ndugu zetu ni visiki. Visiki?
Wakati unafika hapa kuna binti, kuna mrembo ambaye kwa mara ya kwanza ulivyomuona moyo wako ulishtuka, moyo wako ulimpenda, ulivutiwa naye in short. Anaomba ukaenda kumwambia Doto Magari. Lakini kwa bahati mbaya huyo binti ambaye wewe ulimuona na ukampenda ukavutiwa naye, yeye hajavutiwa na wewe. Na ndio maana hajaweza kukuashia taa kuanzia mwanzo mpaka sasa.
Una uhakika? Una uhakika?
Ndio maana hajamwachia taa.
Wewe unamjua Golden Girl?
Ndio maana hajamwashia taa.
Wewe unajuaje kama sio Waridi?
Angempenda angemwashia. So
Tumuulize Doto kwanza. Labda ndo huyu. Vipi?
Sina jua.
Umeona tu mdomo ulifanya hanga hanga hanga.
Doto, Mr. Right ni eti Mr. Right yule golden girl, yule mrembo ambaye alikutajia jina lake Mr. Right. Ni huyu au sio huyu?
Sio.
Ndo huyo. Huyo ndo huyo.
Hey.
Unaona donge, nenda wewe basi. Na rasta zako za maji ya moto.
Doto, hebu elewa basi swali.
Ndo huyu.
Amekuelewa?
Huyu anaitwa nani?
Ah, nani jina lake? Nataka kumtajia nini lake. Ndo huyo huyo. Sio mtu alivyonyoka huyo. Angalia mtoto nywele kama Cecilia South Africa kabana. Yaani Mtanzania halisi. Ana mawigi huyo, ana makope. Ndo huyo. Ndo yeye.
Oi! Ndo yeye.
Ana makope, ana mawigi, mtoto black people kanyoka.
Haya.
Rangi hiyo hainunuliwi dukani hiyo.
Waridi, subiri.
Tofauti na rangi zenu zinatafutwa dukani.
Doto.
Ndo huyo.
Jina lake nani?
Ndo huyo jina lake.
Jina.
Unaona mtakia nini? Ndo huyo jina lake. Oh, merogwa.
Ami, msilazimishe. Huyo ndo kaambiwa.
Ndo huyo.
Yeah. Sawa, mimi sijakataa ndo huyo. Jina lake ni nani alilokutajia mwanzo ndo nalitaka?
Ha?
Jina lake ndo huyo, unamtakia nini? Unataka kuharibu mahusiano ya watu, kumbe uko unataka kuharibu mahusiano.
Okay. Ami, wewe una wasiwasi kwamba sio huyu?
Mimi subiri kwanza, nina wasiwasi sio huyo.
Basi niulize Charles.
Mr. Right. Golden Girl ambao ulimtaja ni huyo au sio huyo?
Charles.
Tulizungumza ndio huyu vile, si ndio? Ndio huyu.
Ndo huyo. Ndo huyo, ndo yeye.
Oh!
Kaondoka na kijiji huyo. Wanakuongopea watoto
Wewe Mr.
Yaani
rasta.
Right usije kwa mbadilisha gia angani.
hapana.
Ndo huyo Mwafrika halisi.
Yaani huu ni uhujumu mahusiano huu.
Eh?
Ni uhujumu mahusiano.
Ndio huyu hapa.
Kwa nini?
Yaani tumeona wenyewe kwa macho yetu.
Jamani. Kwa macho yetu na masikio tumesikia kwamba jina lilitajwa la mwingine.
Mmeona nini? Hapana.
Mr. Right mwenyewe kabadilisha gia hewani.
Hapana, sikiliza.
No, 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 no. Yeah.
Charles, subiri. Nyinyi mmeona nini?
Doto si aliropoka yule friji yake aligandisha.
Taja hilo jina lilotajwa mara ya kwanza doko.
Hapana, hapana.
Sawa.
Doto kaambiwa na Mr. Right masikioni.
Sawa, sawa.
Nyinyi mmeona alichokuwa anakifanya Doto
Haya.
Sawa, sawa.
mdomoni. Labda amewachuza nyinyi ndo mkaamini hicho.
Mimi subiri kwanza, sawa. Mimi nimekubali.
Kumbe una akili saga la bibi tuliowachuza wale
Eh?
Haya tutajie jina la oda.
sio wakubwa sana.
Nimekubali kwamba huyu ndo Golden Girl. Naomba anitajie jina lake, anaitwa nani? Alokutajia Mr. Right.
Sasa kaniambia Doto yule kule wa katikati ndo kila kitu.
Nani jina?
Huyu mwache bwana mtoto, jina lake utakwenda kumuuza. Hebu mwache mtoto. Mtoto kapendwa na Mr. Rice number 1 HB. Chukua jiko, mtoto black, mtoto kanyoka, mtoto ana mambo mengi huyo. Mtoto ana hata fita huyo. Kajiandaa. Bwana, kijiji chako mjukuu wangu, ondoka na Mr. Rice, achana na
Hivyo.
Okay.
magubegube, nenda na Mr.
Kwani magubegube?
Rice.
Abigail, una kingine?
Mimi swali langu linabaki pale pale.
Kwamba
Na sitaruhusu Mr. Golden Girl aondoke bila kutajiwa jina. Jina lake ni nani?
Waridi.
We uliambiwa Waridi we.
Si Waridi, si ulipata jina.
We Doto we, uliambiwa Waridi we.
Ndio huyo, mwache bwana. Wewe unataka kumchagua nani? Wewe acha kuharibu mahusiano ya watu. Au kuna mtu kakupa rushwa bwana.
Mr. Right.
Yes.
Wewe unaamini kabisa ndio huyu ambaye ulisema kwamba Doto Magari?
Yes, Waridi.
Yeah.
Mr.
Ndio huyo mdogo wangu, usiogope watu, ndio huyo.
Right.
Naomba usogee hapo.
Hao wengine achana nao.
Bwana Charles, hongera sana kwa sababu lile chaguo lako ndilo ambalo limekuashia taa toka umeingia mpaka unaondoka.
Yes. Asante sana. Wow.
Leo mikazi naomba
Wapo walioingia.
Hapana.
niseme kwamba mikazi leo imenishinda.
Yes.
Why?
Yes.
Ni kazi leo mimi
Lile cha
Yes.
imenishinda. Mikazi imenishinda.
ila ngoja niwaambie, kuna watu ni wakavu lakini Mr. Right ni mkavu.
Chukua jiko hilo.
Wewe baba wewe.
Sikiliza. Naomba nitumie nafasi hii kumtangaza Charles na Waridi kama Mr.
Anaitwa nani? Ndio huyo huyo.
And Mrs. Mkumbatie, mkumbatie.
Wow, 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 wow.
Makofi mengi.
Aya, aya, aya. Aya. Mama, mama jamani, oyo. Habari ndio hiyo.
Ondoka naye, ondoka naye, ondoka naye.
Nikatwe miguu, nikatwe
Makofi.
Aya, we mtoto wewe.
mikono, bila wewe siwezi.
Aya, aya, mama, mama, mama.
Hey.
Mama, mama, mama.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Aya, aya. Ah, ah. Ah, ah.
We.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona
Oyo. Mambo ni moto, mambo yametaradadi. Oyo.
Hey.
unapatia.
Aya.
Njia hapo, njia hapo.
Aya.
Kuna muda nashindwa
Hey.
Aya.
kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Aya. Mambo yametaradadi. Aya. Jamani.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Doto.
Naam.
Ah, hii umeweza.
Ah, kiboko ni mwatoa knockout.
Kazi hii kwa leo ni ngumu sana.
Ila haya, Doto washaondoka, tumebaki wenyewe.
Mtoto kanyoka. Nini?
Atuambie Golden Girl kwa nani?
Nini?
Washaondoka.
Kwani anakuelewa?
Mtoto si ndio yule tulomtaja?
Tumeshabaki wenyewe.
Ndio yule.
Hayo hapo tena.
Umebaki mwenyewe na nani? Umebaki peke yako.
Dada kashakubali.
Wewe umebaki peke yako mwenyewe na nani?
Kashaondoka.
Mwenyewe na nani?
Swali ni kwamba Doto anaelewa
Anaitwa nani?
Ndio yule Black, jina yake Black.
maswali au haelewi?
Doto, ngoja nije.
Jina yake Black.
Hapa tushindwane.
Ah, tushindane nini?
Ngoja nije Doto.
Mimi simu yangu
Kwani Doto mwenye swali
Tunaweza.
imezimika, unasumbua sana.
unaomuuliza anakuelewa?
Haiwezekani.
Maana tuanzie kwenye kukuelewa.
Doto. Si watu wazima.
Imeisha hiyo.
Jina lake Black.
Alafu sikiliza. Kwa nini mnapingana na jibu la
Kwa
Kwa
Doto?
sababu mimi nilimsikia kabisa amesema anaitwa Naomi.
sababu tumeona. Ndio, Naomi.
Ah, hamna, tumekuzuga.
Tena alisema hivi, si alikuwa kashika hii mic.
Doto, apia kwa Mungu yako. Apia wewe kwa Mungu wako.
Lulu, Lulu, sikia Lulu.
Wewe, ngoja, kuna mganga pale Kibano shilingi 1000.
Tena.
Mimi sijamtaja Naomi, namtaja yule Black. Mimi na hapa walai rasuli, nife hapa hapa nigonge na gari.
Wewe Doto, si amekwambia pale subiri.
Wilai rasuli.
We Doto, hujaambiwa pale ukasema nani Naomi?
Ah, simjui.
Hujauliza hivyo.
Nimekutisha tu mapigo ya moyo.
Kumbe hivi viapo mnavichukuliaga poa eh?
Nimekutisha. Nani?
Viapo. Kumbe mkiapa mnadanganya. Kwa sababu Doto unadanganya.
Sijui, labda ndo anadanganya. Ah.
Yule baba kamtaja Naomi, sisi tumeona.
Hapana, sikiliza. Lulu. Lulu sikiliza.
Hamna.
Lulu sikiliza. Doto anasema kwamba aliwachuza. Na kile ambacho mmekiona nyinyi ni kwamba alisema tu.
Hey. Hey.
Hapana.
Lakini sio kwamba alitajiwa.
Nikusikieni.
Tulisikia sauti ya Mr. Right.
Mr. Right hakutoa sauti.
Doto kaeka mic.
Hapana. Nyinyi mliona Doto akifanya, lakini yeye kumbe kawachuza nyinyi na nyinyi mmeingia mkikakae kule, kakae
Sauti katoa.
Haya basi, wewe nenda na Garabi, nimekupa wewe. Nenda
kakae kule.
Kazi ya leo ngumu sana.
na Garabi.
Sana.
Yes, ameuza.
Sema leo umependeza leo.
Shakila.
Sema hizo nguo za ofisi uzivue. Usiondoke nazo.
Ami.
Nguo za ofisi uziache hapa hapa ofisini.
Ami. Shakila ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anacheka sana. Nataka nijue alikuwa anachekea nini.
Nafurahishwa tu na maneno ya Doto
Anakuvutia?
sana.
Anakufurahisha.
Anakuvutia? Haya Doto, unamvutia binti wa watu?
Mwache mtoto kanyoka, afu tunamwona mtoto.
Maua yako haya.
Namba yangu ndio hiyo Instagram. Namba yangu ndio hiyo Instagram.
Naomi, inasemekana kwamba wewe ndo ulitajwa kama Golden Girl. Alafu haukuwasha taa paka Mr. Right ameondoka. Kwanza unafahamu kwamba wewe ndo ulikuwa Golden Girl? Unalifahamu hilo?
Hapana.
Haufahamu? Na kwa nini hujamwashia taa Mr. Right?
Mimi nikimpenda mtu sihitaji kupepesa pepesa sana, huwa nimenyooka. Kwa hiyo kama ningemuelewa tangu mwanzo hata pasingekuwa na tatizo.
Okay. Sawa, tufanye naye hajakuelewa, sio wewe Golden Girl.
Wewe ndio hujaeleweka.
Si fresh.
Fresh.
Wewe ndio hujaeleweka.
Wewe ndio hujaeleweka.
Oya, tuende break, tutarudi kwa ajili ya kumuona Mr. Right number 2 na mengine mengi kutoka kwa Doto Magari. Hii ni Hello
Mr.